Okay, kitabu chetu hiki hapa, Jiandalie Ajira, kimetungwa toka muda mrefu, yapata mwaka saizi, toka niko chuo 2020 mpaka leo tumekuja kukamilika. Tumefanya improvement ya Amka Kijana mpaka Jiandalie Ajira. Kuna maboresho mengi yamefanyika, formula mbalimbali zimebadilishwa kutokana na formula zinapitwa na wakati. Hivyo baada ya kuwa certified na SIDO, nikaamua kutoa kitabu ambacho kinaendana na formula ambazo zinaendana na SIDO au na sasa hali ya sasa ilivyo. Kwa hiyo nikaandika kitabu hichi hapa cha Jiandalie Ajira. Ngoja nikufungulie ukione. Maanake kuanzia leo Amka Kijana sitakitumia kwenye kufundishia, nitajitumia Jiandalie Ajira. Ni soft copy kama unavyokiona. Hiki hapa. Unaona? Jiandalie Ajira, hiyo ndo cover. Hapa kuna historia ya mwandishi, hapa kuna mawasiliano. Nimeboresha vitu vingi kwenye uandikaji, shukrani yaliyomo. Hapa ndo sehemu kubwa ambayo kitabu hiki nimekigawa kwenye sura 7. Sura ya kwanza imezungumzia mambo ya kuzingatia wakati wa kutengeneza sabuni. Sabuni, umeona? Afu vitu vingine ni vifaa vya usalama, vitendea kazi, kazi za malighafi, vitu kama hivyo. Alafu sura ya pili nimeweka shampoo, jiki. Jiki nimeweka za aina mbili. Kuna jiki za rangi ambazo multipurpose, yani kwenye nguo yoyote, na kuna jiki za kawaida ambazo tumezizoea. Sabuni ya kuogea, shower gel za aina mbalimbali, window cleaner, sabuni ya kuosha magari na aftershave. Sura ya tatu nimeweka mafuta ya mgando, mafuta ya kurefusha nywele na mafuta ya mgando ya rika zote, ambazo rika zote wazee na watoto wanaweza kuyatumia. Mafuta ya mgando ya nazi, udi wa kuogea, ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar. Sura ya nne nimeweka chaki, nimeweka kanuni ya kuchanganya caustic soda na maji, kuna kanuni namba. Sura hiyo ya nne kuna moldi na vifaa na kuna sabuni za mche na kipande, na kuna sabuni za magadi na sabuni za magadi formula ya pili. Kuna formula moja inatumia hydrometer, moja haitumii hydrometer. Sura ya tano nimeweka batiki za kuchovya, mshumaa, bleach, printing na batiki za kufinyanga. Sura ya sita nimeweka sabuni za unga, siagi ya karanga, body lotion, mambo mapya yameingia hapo, lotion ya limao, nimeweka serum, nimeweka coffee scrub, sugar scrub. Tumegusa kwenye scrub awamu hii, scrub yenye exfoliant zaidi ya moja, na hii sura ya mwisho tumeweka scrub isiyotumia maji ambayo ina exfoliant zaidi ya moja, na kuna scrub inayotumia maji na yenye exfoliant zaidi ya moja, kazi za exfoliant. Na mwisho kabisa tumeweka tiles cleaner na namba za wauza malighafi. Umeona, hiki ndo kitabu chetu kabisa kizuri kama unavyokiona hivi. Tumeimprove vitabu vingi tulikuwa tunaandikia A4, hii ni A5. Umeona hichi, umeona kizuri. Ni soft copy, kinauzwa shilingi 10,000 tu. Kama unahitaji tutakuuzia kwa shilingi 10,000. Ni hichi kitabu chetu kina peji 105 kama kawaida yangu kwenye peji tu. Umeona hicho shampoo, baadhi ya shampoo tumeziweka humo za wanafunzi. Kwa hivyo ukihitaji unaweza ukanitafuta WhatsApp nikakutumia kitabu hichi. Karibu sana, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Hivyo. Na lengo hasa kubadili vitabu, umeona kuna Jiandalie Ajira, kuna kile Sunrise Magadi na sabuni za tiba. Kile kina sabuni za tiba nyingi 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 za mchele. Kuna katikati ni usindikaji. Alafu hiki cha kwanza, hiki nilichokiongelea ndio iko Jiandalie Ajira. Namba yangu hii hapo 0682456819. Asante.